Lakini bado kuna kakitu ameficha. Bwana Yesu asifiwe. Na jamaa moja alienda kutoa sadaka. Sema kutoa sadaka. Kumbe usiku wake alikuwa amelala kwa uzinzi. Akaenda akaingiza mkono hivyo watu wakitoa, anaenda kushika, si unajua vile wanashikanga kule. Alafu anashika hivi. Kwenda kuangalia wakati ndio anaingia kutoa anapata ni kondomu. Aliinama kwako akatoka akakimbia akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alilala wapi? Alilala kwa damu. Sasa anakuja kutoa kondomu katika kikapu ya kutoa sadaka. Juu amelala kwa uzinzi, amepokea injili lakini bado kuna mashughuli za dunia. Amen. So unapata kwamba wale zile mbegu zilianguka katika mchanga, katika miiba ni wale watu wamepokea injili lakini wako na shughuli za dunia. Na hao ndio mbuzi. Hao ndio hawa watano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa watano sasa. Wako among the five. Hao.